Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naitwa Yasini Mitu kutoka Bongo 5. Hongera sana Marioo, kila siku nazidi kukua, ni jambo jema sana na nadhani ni matarajio ya kila mtu kwenye mziki wa Bongo Flava kuona kila msanii anaambulia keki ya taifa ambayo kila mmoja ana uwezo nayo ya kuweza kuila. Nitaka tujue tu mkataba na hiyo kampuni ambayo umesaini wa muda gani, lakini pia thamani ya mkataba mzima na thamani ya gari, na kwa nini ilikuwa zawadi ni gari na sio kitu kingine chochote. Asante sana.
Mimi naona ni swali zuri, acha tumfikishie jibu.
Unataka kujibu?
Mimi nafikiri unajua, katika maisha siku zote thamani ya kitu huitambua mlengwa. Gari hiyo ambayo tutamsaidia Marioo, mtu yoyote, hata nikisema labda ni gari ya milioni 600 haisaidii, lakini ukiingia kwenye mtandao utapata thamani halisi ya hiyo gari. Na mkataba wa mtu ni baina ya mtu na management yake, kwa sababu ndio maana mnamuona hapa mbele hatukuweka vivichoni, yani tukaficha kwamba kuna nini. Ni mkataba ambao una maslahi makubwa kwa Joburg Car Square, ni mkataba ambao una maslahi makubwa kwa Marioo mwenyewe pamoja na management yake. Yaani ni mkataba ambao kama ungefanikiwa,
Nieleze tu gari ni gari ya aina gani, toleo.
nafikiri nimefurahi kidogo kwa sababu kama nilivyosema hakuna kitu chenye kificho. Kwa hiyo tutakapotoka hapa tutakuonyesha gari, utathaminisha mwenyewe, kwa sababu nataka kwenye thamani utaipeleka wewe, sio mimi. Mimi hata nikisema 600 nimekwambia mimi sipendi kuongeza masifuri mbele. Thamani ya gari utaiona, hata ukiingia kwenye mtandao utafurahi moja. Bila kwambia unaweza kaacha uandishi ukaingia kwenye muziki.
Safi, Yasini mwingine mwenye swali.
Sawa, asante sana. Kwanza mimi ningependa kutoa hongera kwa management ya Marioo pamoja na Marioo mwenyewe again na washikaji zetu kwa ajili ya kumteua Marioo. Kuna wasanii wengi sana. Baada hapa katikati Marioo kulikuwa kuna stories ambazo sio nzuri kidogo kukuhusu. Watu wakawa wanahisi utataka kujiua, tupostia vitanzi, kapiga story na The Fighter akaniambia simu zake haupokei, watu hawakupati kwenye simu, una matatizo ya mahusiano. Wengine wakaunganisha na swala la video ya Diamond Platnumz kuwa na MimiMars nyumbani kwake, labda ndio sababu inakupa stress, kwa sababu kuna kipindi ulikuwa unatajwa kuwa kwenye mahusiano naye. Leo tunakuona unachukua deal. Kuna baadhi ya mashabiki zako wanaanza kuogopa kidogo, kuna tatizo na Marioo, tunatamani kufahamu.
Swali zuri sana. Nianze kucheka kidogo. Yaani niache mikuku. Niache wali, bwana, nijinyonge. Sio kweli. Nafikiri umeona kitu ambacho nimeenda kukifanya, na mara nyingi nimekuwa nikiuliza maswali kuhusu mahusiano yangu, sijui natoka na nani na nani na vitu kama hizo, na nimekuwa nikijibu vizuri nafikiri. Na kitu ambacho nimekifanya, nafikiri ni picha zangu tu, posti zangu mbili tatu ndo zimeleta utata kidogo, watu wakawa wanajiuliza labda kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, lakini unaweza kuona posti yangu ya kwanza nimeposti juzi, nimevaa nguo nyeupe, nimeuliza tu hivi mapenzi ni kitu gani? Kama hujui tuseme asante na vitu kama hizo. Hivi mapenzi ni kitu gani ni line ambayo iko kwenye wimbo wangu mpya. So baadaye nikaja kupost kitanzi ambacho kimekuja kuleta utata mkubwa zaidi, Marioo anataka kujinyonga kwa sababu session ambazo zinaendelea kwenye mtandao na vitu kama hizo. Lakini sio kweli, ile ni picha ambayo mimi nimeitumia kwenye cover ya wimbo wangu, na ni mimi mwenyewe ndo niliamua nitumie kitanzi kwa sababu wakati naandika wimbo wa Asante, maana yake yaani nilichokiimba ndani ni kwamba namwangalia mtu ambaye amekata tamaa na mahusiano, amekata tamaa na mapenzi na vitu kama hizo. Kwa hiyo amefikia mpaka hatua ya kufikiria kujinyonga. Kwa hiyo kuvaa uhalisia tukaamua tuweke kitanzi na vitu kama hizo. Lakini kuhusu MimiMars, sidhani kama anatakiwa kuongelea issue ambazo zinamhusu. So mimi niko sawa kabisa na kuhakikisha kwamba niko sawa. Ndio maana leo tumeonyesha nimekuwa balozi, ni kitu kikubwa sana, na tarehe 2 tunafungua duka letu lingine jipya Dodoma.
Hivyo mimi nawashukuru sana sana na nawapenda sana kiukweli. Asanteni sana.
Wanafanya vizuri sana sasa hivi Tanzania, au sio? Tarehe 16 Julai mwaka huu, mwaka 2020, uliposti picha ukiwa na Diamondplatnumz, na hii ilikuwa kwenye trend, nafikiri ilikuwa ni nchini Nigeria kwenye tuzo za Sound City. Of course hii picha ilienda viral sana, na hii picha ilitengeneza kitu kimoja kwamba Marioo na Diamond wako poa kabisa, au sio? Lakini baadhi ya vitu ambavyo vimetokea hizi siku mbili tatu kuhusiana na MimiMars kuwepo kwenye swimming pool ya Diamondplatnumz na kuonekana studio nyumbani kwake, na of course kuna vitu ambavyo vimewa contradict mashabiki kuonekana kwamba MimiMars yuko na mahusiano na Diamond baada ya yeye kuposti kuwa MimiMars akicheza nyimbo ya Cheche ambayo amemshirikisha Zuchu na kuonekana kwamba Diamond anampenda sana MimiMars. Sasa hapa najaribu kuconnect link ikiwa kama mimi ni moja kati ya watu ambao nahisi na mimi na maoni yangu, au sio, kwenye hili swala. Inaonekana kabisa wewe na Diamond mko sawa, labda ilikuwa ni time ya kutengeneza wewe stance fulani hivi ambayo inaweza ikaeleweka kwenye jamii. Mwisho wa siku ukachia ngoma ambayo sasa hivi umeiachia ambayo inaitwa Asante, na by the way tukiangalia hii graphics ambayo ameitengeneza ni swala la kitanzi. Watu wako ambao uko nao karibu akiwemo Abba pia, ulipoposti hii posti ya jana aliandika acha upuuzi, lakini pia Billnass amekuja kucomment leo kwenye baada ya kuachia wewe nyimbo anakuuliza maswala ya kukujengea swimming pool. Hii inaonyesha kabisa wewe na MimiMars mlikuwa kwenye mahusiano, though unaweza ukakataa kwa sababu watu wa karibu pia ni moja kati ya watu ambao wanaweza kusema ukweli. Umesema bro, tuongee tutengeneze maswali marefu, au sio? Kwa mtanisamee. Sasa basi kwa hii situation ambayo inaendelea, unafikiri unaweza kuikwepa vipi kuwaonyesha watu kwamba hili swala halijatengenezwa? Yaani una pointi gani yenye nguvu ambayo inaweza ikaonyesha watu kwamba hili swala linaloendelea sio la kweli, halijatengenezwa? Kwa sababu hapa inaonekana ni stunt, mwisho wa siku umeachia project then tunaona madili ya ubalozi kama haya.
Swali zuri sana, swali zuri. Kiukweli kabisa, kwanza ningependa kusema kwamba kwa mfano diamondplatnumz Simba kama angekuwa, kwa sababu mimi naamini Diamond ni msanii mkubwa sana na watu wanamtazama kwa kila mmoja anamtazama kwa jicho lake, lakini yeye ni msanii mkubwa na yaani mkubwa kuliko, na kama angekuwa anaweza kuwa anaangalia kijana gani anafaa vizuri, nawezaje kumpusha hata kama hayuko WCB, kumtengenezea matukio kama hayo, maybe kufanya kitu kama hiyo. Naamini kwamba mimi na Diamond tumepanga au Diamond ametaka kufanya kitu ili kunipush mimi. Kama ingekuwa anaweza kufanya hivyo Diamond, ingekuwa kitu kizuri. Lakini siamini kama Diamond anaweza akafanya kitu hiko kwenye mahala ambako hapana biashara yake. Siamini kama Diamond anaweza eti akafanya kwa sijui akaandika vile kuhusu MimiMars sijui na nini na nini kwa sababu kunipush mimi au tukatengeneza kiki. Sio kitu ambacho nakiamini. Lakini kama Diamond pia Simba Platnumz angekuwa anaweza kufanya hivyo ingekuwa vizuri, kwa sababu kuna wasanii wengine walikuwa wananyanyua ambao hawako kwenye lebo ya WCB. Kwa hivyo ndio kitu ambacho naweza nikakwambia. Na kuhusu posti kama ambavyo hapa kayo comment D Fighter, ni kweli mimi nilikuwa niko studio niko chini kwa Kimambo. Nilikuwa na session na Jinako, nikawa nimefika naye, then baadaye nikawa nimelala asubuhi wakati nimeposti picha. Kwa hiyo nikawa nimelala na simu imezima chaji. So hata ndugu zangu walivyoona vile wakawa hawaelewi pia, kwa sababu sikuwashirikisha kwamba wimbo wangu mpya utakuwa una hii na hii na hii na hii. So walikuwa na wasiwasi na kwa sababu mimi ni kijana wao na wananitegemea. Na naamini kama mimi nitaondoka duniani nikifariki, hao ndio watu ambao watalia zaidi kuliko hata nyinyi. Kwa hiyo walikuwa na haki ya kuwa na hofu hiyo. So nataka niwatoe wasiwasi tu kwamba sio kiki wala sijatengeneza kiki na sifikiri kutengeneza kiki. Kila ambacho nakifanya mimi kiko sawa, ndo yani kiko kwenye plani ya maisha yangu na ndo maisha ambayo mimi naishi. So sio kiki hivyo, lakini kikubwa napenda kuendelea kuwashukuru kwa kunipa support, kwa sababu naamini nimekuja kufanya mwendelezo wa muziki mzuri. Ninawapenda sana nyie.
Mimi nafikiri ameuliza swali zuri sana, lakini huku mwisho ameshindwa kuweka vizuri. Marioo sasa hivi haamini kwenye mziki wake, kwa maana ya kwamba anaamini katika kiki ili mziki wake uende, kwa sababu tunaona hiki ambacho kimetokea, it's like a kiki, alafu mwisho wa siku unakuja kuona ngoma imetoka. Kwa hiyo Marioo haamini katika mziki wake without kiki.
Nisamehe, napita sana.
Bwana Mchaga, swali sio baya pia, lakini kama ungeweza kunielewa mwanzoni ingekuwa bora zaidi. Nimesema kwamba vitu vilivyoleta utata ni vitu viwili ambavyo ni posti mbili. Ya kwanza niliposti nikaandika hivi mapenzi ni kitu gani, ambao ni line ya kwanza inafungua kwenye wimbo wangu mpya Asante. Then posti ya pili iliyoleta utata zaidi ni posti ya kitanzi, ambacho kitanzi ni background ya cover mpya ya wimbo wangu mpya. Sasa sidhani kama kuna kiki hapo ndani yake, na nimekuwa siamini kwenye kiki kwa sababu naamini kwamba muziki wangu una nguvu sana, una nguvu sana ya kunifanya Marioo nikawa bora zaidi. Muziki wangu una nguvu ya kunifanya nikasogea sehemu fulani, kila mmoja akaamini kwamba Marioo anaweza, Marioo anaweza kufika sehemu fulani. Kwa hiyo sidhani kama kuna kiki au kuna mwingine ambaye anaamini nimefanya kiki hapa. Hakuna. Kwa hiyo sio kiki, lakini ni vyote ambavyo nimeamua kutoa wimbo wangu mpya, na vitu vyote nilivyofanya viko wazi kabisa. Line ya kwanza wimbo wangu nimeiandika, then baadaye nimepost picha ambayo ikaja kaongezewa maneno ikawa cover yangu. Sio kaongezewa maneno, ilikuwa cover tayari, lakini style tu ya kutaka kuitambulisha kwamba hii ndio cover yangu mpya, nilikuwa nimeweka kile kitanzi. So nafikiri tuko sawa sana. Nawashukuru pia. Yes. Maduka yao. Sio maduka. Kuwa balozi wa miduka yao, maana ni miduka mikubwa mikubwa ambayo ina nguo kali za kisasa hivi, vitu ambavyo ukivaa Joburg huwezi kukuta sehemu nyingine Tanzania unapata. Nilipoingia, nilipokuwa naongea nao biashara, nikawaambia sawa, ni idea nzuri. Nikaja nikakaa na familia yangu, kina Abba, kina Mali TZ, kina Difighter, wakaona ni kitu kizuri. Lakini cha kwanza pia kuna watu wanataka kufanya kama mimi, wanataka kuvaa kama mimi, na naamini wote ni watu ambao wanatokea mtaani, uwezo wao kama mimi ambavyo nilikuwa. Kwa hiyo nikawaambia kama wanataka mimi niwe balozi, sawa, tunauza vitu classic, tunauza vitu original, lakini turudi kidogo kwenye bei ili niwe sambamba na mtaa wangu, niwe sambamba na vijana wa mtaani kwangu na watu ambao wanapenda kuvaa kama Marioo, wanapenda kuvaa kitu kama alichovaa Marioo. Kwa hiyo kuhusu swala la bei halina tatizo. Marioo badi badi kaweka mazingira sawa. So sasa hivi ukiona popote duka la Joburg usiogope kuingia kwa sababu ya bei. Ingia na utamalizana nao, na naamini kwamba utatoka umependeza. So nashukuru kwa swali hilo zuri.
Swali la kwanza, Marioo anaenda Dodoma, anaenda na wasanii wenzake kwenye show. Ni show kwa ajili ya uzinduzi wa duka ama ni show ya Marioo kama tunavyoona wasanii wengine, na itafanyika kwenye uwanja kwamba Marioo ameandaa show, yuko na wasanii kwa sababu hiyo, lakini ni itakuwa mwendelezo kama tour ambapo tutamwona atatoka ataenda mkoa mwingine ama ni Dodoma tu tumemaliza. Swali la pili, majibu yako kuhusu MimiMars kama hajaturidhisha hivi, labda ungetueleza zaidi, kwa sababu pia ni moja wa watu ambao ameposti ngoma yako hii iliyotoka, alafu kama kulalamika kumekuwa kwingi sana kwenye nyimbo za mapenzi kwamba ndo sehemu ya kutokea au
Maswali mazuri kweli kweli. Kuhusu Dodoma, mimi Dodoma sijawahi kufanya show yangu binafsi, sijawahi, na bado napanga mipango mizuri ya kwenda kuwapa burudani kubwa zaidi watu wa Dodoma. Lakini sasa hivi tunaenda kwa sababu kufungua duka, tukaona kwa sababu tayari Marioo ni balozi wa Joburg na Marioo ndo msanii ambaye anafanya vyema zaidi sasa hivi kwa vijana. Kwa hiyo tukaona tusiwache vile, tuwape na burudani. Kwa hiyo tutaenda kuwapa burudani kwa sababu asubuhi tumefungua duka, tuna furaha, kwa hiyo tutaenda kuperform na lakini haiwezi kuwa show ya kawaida kawaida kwa sababu niko Marioo, yuko Bwana Zone, yuko Billnass, Bill Nenga, yuko Winnie, yuko Karin, yuko Malaika, yuko Meja Kunta. Kwa hiyo itakuwa burudani kubwa sana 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 sana. Lakini pia kuhusu MimiMars, mimi nafikiri haiko shida yoyote, na sidhani kama amenipa ruhusa ya kuweza kumwongelea sana sehemu kama hii. Kwa hiyo mimi kiukweli nashukuru sana, asanteni sana.
Sawa.
Mimi nitakuwa na swali la pili nimelipenda zaidi. Oh, kwanza sasa hivi kwa sababu tunaenda Dodoma na tutakuwa na watu wa Dodoma ambao ndio watu ambao umewazungumzia. Tutakuwa na surprise za kutosha wakati tunafungua duka letu Dodoma pale asubuhi mapema. So kama uko Dodoma unapenda muziki wa Marioo, unapenda kupendeza, na kushauri usiweze kukosa wakati tunafungua duka asubuhi, kwa sababu kuna vitu vingi. Mimi naamini kwamba nimetoka mtaani na bado mtaa unanidai na vitu vingi vya kuwarudishia mtaani. So Kuna kitu nitaenda kufanya Dodoma, nafikiri utakuwepo na utakiona pia. Lakini swali lako la kwanza kama sijalielewa vizuri, limepinda pinda sana, unaweza kurudia tena kuniuliza? Unajua bwana, mimi kiukweli kabisa siamini kwenye kiki, wala kiki mimi sizipendi, ila siku hizi naona kama kiki zinanifuatafuata tu, yaani mimi zinanifuatafuata. Kwa mfano Magic Senga pia alifanya vile, lakini hakuwa na sababu ya kufanya vile. Nikamwacha sikumjibu. Baadaye nikaja kumuuliza shida nini bro, akaja kuniambia unafanya muziki mzuri sana, unafanya muziki mzuri sana Marioo, napenda unachofanya, na sasa hivi huko Kenya unazungumza sana, unasikilizwa sana, natamani tufanye kitu. Nikamwambia basi haina shida, lakini hii njia uliyopitia mimi sio njia zangu, ndio maana sikuweza kukusupport, lakini kwa upande huu kama unataka tufanye kazi haina shida. Kwa hiyo tayari mimi na Magic Senga tuna mkono tumefanya, na suni utakuja. Lakini kuhusu MimiMars pia bado tuko pale pale, sidhani kama kuna umuhimu wa kuongelea chochote kuhusu yeye. So mimi nawashukuru sana, na kiukweli nawashukuru watu wote ambao wamekuwa wakisupport muziki wangu, na tuna mahusiano mazuri na kaka yangu Diamond. Kuna vitu vingi vizuri ananishauri, na niseme tu kitu kimoja, mimi kwa jinsi ambavyo namheshimu Diamond, hata kama kweli itatokea siku nikawa na mtoto fulani mkali akaja akamchukua, siwezi kummind. Ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu kuna vitu vingi kafanya mpaka akawa na hiyo nguvu. Kwa hiyo na mimi mwenyewe natamani kupata changamoto, natamani kupata hasira ya kuwa na hiyo power ya kuweza kufanya chochote. Kwa hiyo kama itatokea nikawa na mtoto mmoja mzuri, Simba akimuelewa akamchukua fresh, kwa sababu ana deserve. Simba bwana mwacheni, sawa hiyo? Yes. Kwa hiyo mimi kwa kweli niko sawa kabisa na naendelea kuwashukuru, nawapenda sana, tumsikize yule pale. Swali sio baya sana. Nikimzungumzia Ibra, Ibra msanii mzuri sana na anaweza kuimba, anaimba tofauti na mimi pia. Nafikiri watu wamekuwa kipindi amekuja walikuwa wanamlinganisha, wanamfananisha na mimi kwa sababu tu ya mziki ambao kaanza kutoka nao, ndio mziki ambao mimi nilikuwa nimeushikilia, na niwe tu muwazi kwa sasa hivi watu wengi tunaimba vizuri, wanaimba vizuri, kaka zangu nimewakuta, dada zangu wanafanya vizuri zaidi, lakini sasa hivi kwa msanii yote akirudi nyuma kuja kufanya mziki ambao kama mimi nafanya hizi inatosha, sio nini, anaonekana kama hafanyi, kwa sababu mimi nauweza sana muziki kuufanya. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho hata Ibra ameonekana kama kafanya kama Marioo, lakini sio kama Marioo. Ibra ana sound yake nzuri tu, anaimba vizuri, nimpongeze. Lakini tu muziki alikuwa ameanza kufanya ndio kama ameanza lakini sasa hivi nafikiri imekaa sawa, kila mmoja anajua Ibra sound yake iko vipi na kila mmoja. Kwa hiyo niendelee kupongeza watu ambao wanaendelea kushika vijana wengine mkono, kina Ibra, kina Zuchu, naona wanakuja vizuri sana na niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Yes.
Haya jamani, tumemaliza maswali kwa wote na tutapata nafasi ya